Watu wangu wa nguvu, hope you good, au sio? Basi cha kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndo ametujalia pumzi, ametujalia afya njema, na ambao Allah amewajalia ibada ya maradhi, basi tuwaombee dua insha Allah, Allah awafanyie wepesi, au sio? Kipindi kinaitwa Harakati za Mtafutaji. Jina langu ni Ola de Son, au sio? Naomba nikushauri kitu kimoja, kama huja subscribe kwenye channel yetu, basi subscribe and then bonyeza alama ya kengele inayokujia kulia kwako ili kupata notification. So leo unataka kujua niko wapi, niko na nani, tutazungumza nini? Stay tuned. Leo niko upande fulani na mwanangu fulani hivi ambaye nitapiga na story mbili tatu, akuelezee kila kitu kuhusiana na mchakato wake wa utafutaji na maisha halisi anaishi katika pande hizi za bondeni, au sio?
Sio bwana. Mimi bwana naitwa Nasri, Nasri Kinero Ndewa.
Okay.
Jina lenyewe hilo hapo. Mimi bwana shughuli zangu hapa kwa sasa hivi yani nashughulika na biashara za kuuza, kununua nguo na kuuza, umeona bwana. Naendana kutokana na mazingira ambayo niko nayo. Sometimes inabidi niwe nanunua mabeli na kuyabanja mwenyewe. Sometimes inabidi niingie dukani ninunue nguo ambazo zina majina niweke hapo kwa ajili ya kuwakamata wateja. Ya changamoto ipo kwa sababu unakuta sometime customer anakuja anaweza akakwambia tu labda mtolee nguo karibia 4 au 5 na zote ukamtolea tolea zote na akachagua akatafuta sababu ndogo afu ikawa sababu kuzacha zile nguo zote. Aliyakuwa labda umeshaingia store umemchambulia yani kila kitu anachokitaji umemtolea bwana unataka small ukamwambia hii hapa lakini na rangi hii hapa, umeona, na hii hapa na rangi hii hapa na kubwa na ndogo, lakini mwisho siku akwambia tu bana, nitarudi bana, ukaona ikatengo labda atarudi baada ya siku fulani, kwa sababu labda alikutajia pesa nyingi. Mimi bana nilikuwa na nguo nataka niziuze zote kwa sababu nataka nichukue nguo kama 30. Naona kwa ushapiga hesabu kwenye nguo 30 hizi hapa mimi itanitoa kiasi fulani, hata kama nitakuwa na ile bei ya mauzo, lakini kama nakuja kuchukua zote zile nguo kwa vile alivyokuambia, unaona kama unaweza ukatoka, kwa unakuwa unamuonyesha vile. Ya maisha ya kaburu kweli yako tight, yani maisha ambayo narko mwanajeshi yani uvumilie, kwa sababu ukiteleza tu unaweza ukajikuta unaingia katika biashara ya ajabu ili utoke sasa, kwa sababu unaona tu mwenzako umekuja naye, sio umekuja naye, yani wewe ulikuja kitambo afu mwenzako umekuja tu ana mwaka kweli, kaingia kona kona za ajabu kweli, katoa unaona kutoka ndani nani.
Ili upate habari kibao, upate taarifa kibao kuhusiana na harakati za watafutaji, basi subscribe kwenye YouTube channel and then bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingi sana zitaweza kufungua ubongo wako, au sio? Usisahau Ola de Son ndio jina, ni Terizo Kipekee.